Tarehe 9 kuna tukio lingine ambalo ni surprise, yani imeandikwa kwa ukubwa surprise, usiseme. Sawa, sisemi. 10 na 11. Tarehe 10 na 11. Mkiangalia ratiba ya mechi zetu, tarehe 11 Yanga itakuwa wapi? Sokoine Mbeya, mechi dhidi ya Tanzania Prison. Tarehe 11 Yanga itakuwa Sokoine Mbeya, mechi dhidi ya Tanzania Prison. Na tarehe 11 hiyo ndiyo kilele sasa cha anniversary ya Yanga miaka 89. Kwa hiyo ndugu zangu Prison, mmepata bahati ya kuingia kwenye historia. Mmepata bahati watu wa Mbeya kuingia kwenye historia ya Yanga kusherehekea miaka 89 ya kuanzishwa kwake kwenye mkoa wenu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatangazia sherehe za kitaifa za birthday ya Yanga zitafanyika Mbeya. Anniversary ya Young Africans ya miaka 89 inakwenda kufanyika Mbeya. Kwa hiyo wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu ya Young Africans, nawaomba, upo Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Iringa, sehemu yoyote ile ya Tanzania, na kuomba njoo tushiriki pamoja Mbeya kwenye sherehe za klabu yetu kutimiza miaka 89. Yaani tuliyoifanya kule Rwanda tukaidabu mara tatu mara nne yake. Tulichokifanya kule Kigali, magari zaidi ya 100 na ngapi kusafiri kwenda Rwanda. Nataka kuanzia siku ya kesho nitaendesha mwenyewe hilo zoezi la matawi yetu yote ambayo yanasafiri, tutakuwa tunatoa taarifa zao kutoka mkoa wowote yakiwa yanaelekea Mbeya. Na niwaombe tusifike tarehe 11 siku ya mechi. Tufike Mbeya tarehe 10, kwa sababu tarehe 10 kuamkia siku ya mchezo, tarehe 10 kuamkia siku ya mchezo ndiyo sherehe yenyewe sasa inakwenda kufanyika. Yaani kama mnashuhudia zile sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo tarehe 10 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka kufika saa 6 usiku ndio sherehe sasa za miaka 89. Sababu saa 6 usiku ndio tarehe 11 inafanyaje? Inaingia. Kwa hiyo sherehe zinaanza asubuhi kuja mpaka usiku. Kwa hiyo niwaombe wanayanga ambao mna mpango wa kusafiri, na ni lazima hii msafiri kwa sababu ni sherehe ya miaka 89 ya klabu yenu, muwai Mbeya. Kama una tarehe 10 ukifika basi fika mchana kidogo. Matukio ya asubuhi haya tukiyafanya, we uwai yale ya mchana. Ni muhimu sana wanayanga wote tukawepo Mbeya siku ya tarehe 10 kwa ajili ya kusherehekea sherehe za klabu yetu kutimiza miaka 89. Ni sherehe kubwa. Sisi Yanga mnatujua hatunaga jambo dogo. Yaani kuna wakati tunahaga ofisini tunatafutaga tu ka aina fulani ka shughuli kaje tuwaonyeshe uwezo wetu wa kusherehekea. Sasa hii imekuja ya kwetu wenyewe. Yaani sherehe ya Yanga wenyewe kutimiza miaka 89 inakwenda kufanyika Mbeya. Ni bonge moja la sherehe. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga kuanzia kesho kwenye mijadala ambayo tuko nayo kwenye magrupu ya WhatsApp huko, kuanzia kesho nione mikeka ya safari ikianza kutengenezwa. Kila tawi nione mnaanza safari, tunakuja Mbeya kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga. Kila tawi. Na ya branches ambazo Young Africans nazo. Yaani kwenye miaka 89 Yanga inapokwenda kusherehekea anniversary yake, Yanga tuna matawi mangapi? Atakwenda kutueleza leo mkurugenzi wa wanachama, na tutakwenda kujua matawi tuliyofikia idadi yake, nani mwingine sio Tanzania, Afrika yuko nayo, nani mwingine ana matawi mengi. Hiyo ni hatua kubwa ambayo tutakwenda kuonyesha kama club tumefika kwa miaka 89. Kwa hiyo matawi haya yote ambayo idadi yake itakwenda kutangazwa leo, na waomba sana wanayanga nione mipango ya safari. Yaani kama tulivyoiteka Kigali Rwanda, tukaiteke Mbeya. Njia zote zinazoelekea Mbeya zote, kutokea kusini, kutokea sijui wapi, zote zile njia tuelekee Mbeya. Yaani tuelekee Mbeya. Watu wangu wa Mwanza nawaamini sana, hamjawahi kuniangusha. Tutoke Mwanza tuje Mbeya.
Yaani Mbeya tarehe 10 inakuwa kijani na njano. Asubuhi tu ukiamka unajua leo hapa Mbeya imekuwa ni makao makuu ya Yanga hapa. Yaani kila kitu pale kinafanana na Yanga. Kwa hiyo tarehe 10 inshallah tuje pale kwa wingi. Mchana tu tumeshaingia kwa sababu usiku ndio kuna bonge la party ambayo tutakwenda kulifanya. Usiku wa hiyo siku kuamkia tarehe 11. Lakini pia katikati ya hii wiki tutakwenda kuintroduce nyimbo mbili kubwa za klabu ya Young Africans ambao tutakwenda kusherehekea nazo kwenye miaka 89 anniversary yetu. Nyimbo mbili kubwa za wasanii wakubwa ambazo tutakwenda kuzitangaza pia na zenyewe zitaingia kwenye sherehe za kilele cha miaka 89 ya klabu yetu ya Young Africans. Hiyo tutakwenda kuona kwenye ratiba yetu ya wiki. Kwa tarehe 11 ambayo ndio siku ya mchezo sasa, patakuwa pana matukio ambayo yameandaliwa pale na yenyewe kutoka asubuhi mpaka muda wa mchezo. Ndio maana nawaambia ndugu zangu wa Tanzania Prison, tumewaletea shughuli. Na hii shughuli ili ifane lazima mpoteane kwenye pitch. Yaani kutakuwa hakuna maana tusherehekee sherehe zote hizi alafu Prison asipoteane kwenye pitch. Kwa hiyo wachezaji eneo lao la kusherehekea ni kutugea wanayanga wote ambao tutakuja Mbeya furaha ya pointi 3, ili baada ya pointi 3 party zile zifanyaje, ziendelee. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha pia ndugu zangu waandishi wa habari. Nimejitahidi kwa nafasi yangu kuzungumza na rais wa club. Kama nitafanikiwa nitapata pia na usafiri ambao tutaondoka na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, twende Mbeya mkashuhudie sherehe kubwa za miaka 89 ya club. Na nimelisema ili public, kama nitafanikiwa, ili tabia ya kuchukua zile nauli alafu mnakuja huku ziishe. Nikifanikiwa natangaza basi la waandishi ni hili, naondoka nao fulani na fulani na fulani na fulani na paadie mtawapa na kwa nimekata ule mlija wa huku. Kwa hiyo ninapambana, nikipata basi lile nitawachukua waandishi kama ilivyokuwa Rwanda, nitawachukua tasafiri, lengo na nyie mkaripoti matukio yote ambayo yatakwenda kutokea Mbeya kuanzia siku ya tarehe 10 mpaka tarehe 11 ambayo Young Africans itakwenda kusherehekea kilele chake. Kama nitakosa basi mjilipie wenyewe, kwa sababu kwa wiki hiyo hamna content kubwa yenye thamani zaidi ambayo itakwenda kupatikana Mbeya. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kule Mbeya siku ya tarehe 11, tarehe 10, tarehe 11 mje muenjoy. Lakini wa kipekee kabisa leo pale Azam Complex nimewambia saa 1 tuna shughuli. Lakini kabla ya saa 1 pale Azam Complex shughuli kwanza kuanzia majira ya saa 6 kamili mchana tunapozungumza, timu yetu ya usajili wa mashabiki wanachama iko pale Azam Complex sasa hivi. Yuko pale mzee wa Chaka tu Chaka Jecha, ameshakita kambi kwa ajili ya kuhakikisha kila mwanachama ambaye hajajisajili aende pale jisajili, achukue kadi yake papo kwa hapo. Lakini kama ulikuwa na shida ya kadi, ulilipia sio mwezi gani hujapata kadi, leo pale Azam Complex nenda kaonane na Jecha, tenti yetu iko pale nje, unapata kadi yako, unakwenda kuitazama mechi ukiwa na kadi yako ya Young Africans. Lakini la msingi nataka nilisahau, hii siku ya tarehe 10 pale Mbeya timu yetu itafanya pia mazoezi. Nafikiri mliona kule Kagera. Kwa wanachama wa Yanga wa Mbeya ambao mmeshajisajili na ambao mnataka mjisajili na muwe wa kwanza kushuhudia mazoezi ya klabu yenu pale Mbeya yakifanyika tarehe 10, kuanzia leo anzeni kutafuta kadi zenu za wanachama. Kuanzia leo tarehe 10 tukifika pale getini kama kawaida, niko mimi, yupo mkurugenzi Mbavu Nene. Usogei kama una kadi uingii. Yaani ukija unazuia kadi wapi, unaingia kuangalia mazoezi. Huo ndio utaratibu ambao tumeuanzisha na tutaendelea nao mpaka mwisho wa msimu. Kila Yanga itapokwenda kwenye kila mkoa, mwanachama wa Yanga value yake ni kuja kuiona timu yake ikifanya mazoezi ya mwisho. Juzi mmeona Lionel Messi yupo zake Hong Kong huko. Uwanja umejaa watu 40,000 Lionel Messi. Sisi huku tunawapa wanachama kadi zetu waingie kuangalia official training ya timu. Kwa hiyo utaratibu ambao tutaendelea nao na tutaufanya pia Mbeya siku ya tarehe 10. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali kama yapo.